Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kuwasili kwa kikosi cha timu ya soka ya MEDEAMA kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo ikumbukwe ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Yanga, ukiwa ni mchezo wa kundi D, ambapo tunashuhudia MEDEAMA ni miongoni mwa klabu kubwa kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo MEDEAMA tunashuhudia waliweza kuanza safari kutokea katika nchi ya Ghana na kuja Tanzania, na hatimaye kikosi hiki kimeweza kufika salama katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 4 dhidi ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo tunashuhudia kikosi hiki kimeweza kuwasili kikiwa na wachezaji wake wote ambao ni tegemeo, bila kusahau kikosi hiki kimeweza kuwasili na benchi la ufundi sambamba na viongozi wa klabu hiyo. Na mara baada ya kuwasili tunashuhudia kocha wa klabu ya soka ya MEDEAMA ameweza kuwachimba mkwara mzito Yanga na kusema kwamba mchezo ambao walicheza pale Kumasi Ghana, ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, basi MEDEAMA waliweza kuondoka na kitu na kujua udhaifu wa Yanga ulipo. Kwa hiyo anasema kwamba dhidi ya Yanga mchezo utakuwa mgumu kutokana na Yanga kuwa klabu kubwa Afrika Mashariki, lakini anaamini wachezaji wake wataweza kujituma mbele ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe MEDEAMA katika kundi hili D wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi tatu, wana alama 4. Ni miongoni mwa klabu ambayo pia ina nafasi kubwa ya kuweza kutinga robo finali. Lakini mnyama Yanga kwa upande mwingine Yanga yupo nafasi ya 4 akiwa amecheza mechi tatu, ana alama 2. Kwa hiyo Yanga yeye anahitaji kupata ushindi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo finali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini fahamu, mara baada ya kuwasili kwa kikosi cha timu ya soka ya MEDEAMA kupitia viongozi wao, basi wameweza kuligomea basi ambalo Yanga waliweza kuliandaa ili klabu hii itakapofika iweze kupata usafiri mzuri na kupelekwa hotelini. Za ndani kabisa ni kwamba klabu hii imeweza kuligomea basi ambalo Yanga waliweza kulipeleka na kuweza kuchukua basi lao ambalo walitanguliza mascouting, ambao kwa upande mwingine walikuja kufanya taratibu kipindi klabu hii itakapowasili nchini Tanzania iweze kupokelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo wameweza kulikataa basi la Yanga na kuweza kupanda basi lao, bila kusahau kwa upande mwingine klabu hii kuna hoteli ambayo Yanga walikuwa wamewaandalia, basi wameweza kuikataa hiyo hoteli na kuweza kwenda katika hoteli ambayo wao waliweza kuiandaa, ikionyesha kwamba klabu hii imejipanga ndani na nje ya uwanja ili kuweza kuzipangua zile figisu figisu za hapa na pale, wakiamini kwamba ukiwa ugenini basi kuna baadhi ya mbinu ambazo zinaweza kufanywa ili kuweza kumtoa mpinzani mchezoni. Kwa hiyo wao tayari wameshajiandaa kisaikolojia na wameweza kuzipangua figisu hizo. Lakini kwa upande wa viongozi wa klabu ya soka ya MEDEAMA, baadhi yao wameweza kuonekana kufanya michezo michafu ya hapa na pale, yote ni kwa ajili ya kuweza kuwatishia Yanga Sports Club, wakiamini kwamba wakifanya hivyo basi huenda wakaweza kuwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni. Lakini kama Watanzania tunaamini Yanga Sports Club ni klabu kubwa ambayo imeweza kukomaa kimbinu zaidi ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo hivi zote kwao wao wataweza kuzipangua na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu ambao Yanga ni muhimu kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Bwana, kama ni mdau wa Yanga tuambie neno la comment kwa upande wako kutokana na hiki ambacho MEDEAMA wanakifanya. Kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda goli ngapi katika mchezo huu? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.